Kalladhi, au haijakufikia habari ya yule ambaye au kalladhi, kwa maana alam tara ila qissati alladhi marra ala qaryatin, vile vile huoni ajabu, hushangai kuhusiana na kisa cha yule ambaye marra ala qaryatin, alipita katika mji wa Baitul Muqaddas, wa hiya khawiyatun, hali ya kuwa mji wenyewe umeangukiana angukiana mapaa yake, kaubomoa kafiri mmoja anaitwa Bukhtanasar, anaitwa Bukhtanasar. Na kwa taarifa, dunia ilitawaliwa na wafalme wanne dunia nzima, yani kuanzia mashariki na magharibi ilitawaliwa na wafalme wanne. Mafalme wawili ni makafiri na wafalme wawili ni Waislamu. Mmoja katika wafalme hao ni huyo Bukhtanasar. Sasa mji wa Baitul Muqaddas ulivunjwa vunjwa ukabomolewa. Sasa akapita waliyun min auliyaihi taala, anaitwa Uzair. Alipofika katika ule mji alipata mshangao na ajabu, akasema, anasema au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala, alisema huyo Uzair, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha. Ni ulioje ufalme wa Allah, mji kama huu ambao umekufa umebomoka bomoka, alafu Allah anakuja kuufufua, unakuja kuwa kama haukubomolewa. Ni ulioje ufalme wa Allah! Sio alikuwa anashangaa kwa maana hawezi, eh? Alikuwa anashangaa juu ya uwezo wa Allah. Au kalladhi, au kama kile kisa cha yule ambaye marra ala qaryatin, alipita katika kitongoji, wa hiya khawiyatun, kikiwa kimeangukiana, ala urushiha, juu ya mapaa yake. Ay wa hadhihi hiya alqissatu thaniya, hiki ni kisa cha pili. Wa hiya mathalun, huu ni mfano, liman arada Allahu hidayatahu, kwa yule mtu ambaye Mungu anataka amuongoe. Basi huu ni mfano wa mtu kuweza kuongoka na kuufahamu ukweli na haki. Walmaana alam yantahi ila ilmika, hivi haijafikia katika ujuzi wako. Kadhalika vile vile mathalu alladhi, mfano wa yule ambaye marra ala qaryatin, aliyopita katika kijiji, wahia, hali ya kuwa kijiji chenyewe kad saqatat juduranuha, zimeanguka kuta zake, ala suqufiha, juu ya sakafu zake, wa hiya qaryatu baitil muqaddasi lamma kharabaha Bukhtanasar, alipokipiga vita Bukhtanasar. Tumesema huyu ni mfalme aliyotawala dunia nzima kafiri, na Dhulqarnaini ni mfalme aliyotawala dunia nzima ambaye ni Muislamu, na Suleiman ambaye ni Muislamu pia. Hao wawili walitawala dunia nzima kwa ufalme wao, na katika makafiri alikuwa huyo Bukhtanasar. Tuko pamoja eh? Taib.